Swala ya Ijumaa. Baada ya umma wengine kupotea, hasa Mayahudi na Manaswara, wasijue siku bora zaidi ya siku za wiki, Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliwaongoza Waislamu kuwajulisha siku ya Ijumaa, ambayo Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema kuhusu siku hiyo: bora wa siku iliyotokewa na jua ni siku ya Ijumaa. Katika siku hiyo aliumbwa Adam, na katika siku hiyo alitiwa peponi, na katika siku hiyo alitolewa peponi. Na alisema tena Mtume rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuoga kisha akaja Ijumaa akaswali rakaa alizokadiriwa, kisha akanyamaza mpaka imamu akamaliza hutuba yake, kisha akaswali pamoja naye, atasamewa dhambi za siku baina ya Ijumaa ile na Ijumaa nyingine na nyongeza ya siku tatu. Na Abu Huraira, radhi za Mola ziwe naye, amepokewa akisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye alikuwa akisema, swala tano na Ijumaa hadi Ijumaa na Ramadhani hadi Ramadhani vinafuta dhambi zilizo baina yake, iwapo dhambi kubwa zitaepukwa. Na katika siku hii ya kila wiki Waislamu wanaelekea msikitini kusikiza mawaidha na kutekeleza swala ya Ijumaa aliyoifanya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kuwa ni faradhi kwa kila Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, asiye na udhuru ya kuiacha. Ambapo Mwenyezi Mungu aliyetakasika anasema: enyi mlioamini, unapotangazwa mwito wa swala siku ya Ijumaa, kimbilieni kwenye utaji wa Mwenyezi Mungu na muache ununuzi na uuzaji. Hilo ni bora zaidi kwenu mkiwa mnajua. Na amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, watakoma tena watakoma watu kuacha Ijumaa, au Mwenyezi Mungu atapiga muhuri juu ya nyoyo zao, kisha wawe ni miongoni mwa wenye kughafilika. Na swala ya Ijumaa haimpasi mwanamke, mtoto mdogo, msafiri na mgonjwa ambaye ni shida kwake kuhudhuria Ijumaa. Kadhalika haiwapasi watu wa jangwani na wanaokaa mahemani wanaohamahama, lakini wakihudhuria na wakaswali pamoja na watu wengine itawatosheleza na Ijumaa yao huwa ni sahihi, na wasipohudhuria basi wataswali adhuhuri. Na ili kutekeleza Ijumaa kwa njia sahihi, hapana budi iswaliwe katika kipindi cha adhuhuri na hapana budi iswaliwe kwa jamaa, kwani haisihi kwa mtu mmoja au wawili, na uchache wa jamaa ni watu watatu. Hapana budi kwa swala ya Ijumaa itanguliwe na hutuba mbili, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alidumu na mpango huo, na hutuba hutolewa kwa Kiarabu iwapo wengi waliohudhuria wanaifahamu na kuelewa maana yake kwa ujumla, ili kuhimiza kujifunza Kiarabu. Ama ikiwa wengi waliohudhuria ni katika wale wasiofahamu Kiarabu, basi si makosa kutoa hutuba kwa lugha nyingine, kwani msingi wa utoaji hutuba ni kufundisha na kuelekeza na sio kutoa hutuba tu, pamoja na kuchunga kutaja aya za Qur'ani kwa Kiarabu ikiwezekana, kisha kufasiri maana yake. Na hutuba ya Ijumaa haina nguzo na hupatikana kwa chochote kinachoitwa hutuba kikawaida. Lakini ukamilifu wa hutuba ni khatibu amhimidi Mwenyezi Mungu, alete shahada mbili, amswalie Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ausie kuogopwa Mwenyezi Mungu, asome kitu katika Qur'ani na atoe mawaidha. Inapendekezwa hotuba iwe juu ya mimbar na hatibu awapigie watu salamu akipanda kwenye mimbar, na pambanue baina ya hotuba mbili kwa kukaa kidogo, na azifupishe hotuba mbili hizo, na aombe dua katika hotuba mbili hizo. Na ni haramu kwa wenye kuswali swala ya Ijumaa kusema wakati hotuba inatolewa, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ukisema kumwambia mwenzako siku ya Ijumaa nyamaza, na imamu anahutubu, basi umecheza. Kadhalika ni karaha kuruka shingo za watu, isipokuwa mwenye kufanya hivyo awe ni imamu, au aruke ili kufikia mahali penye nafasi ambapo hawezi kupafikia isipokuwa kwa kufanya hivyo. Na swala ya Ijumaa ni rakaa mbili, na usoma kisomo kwa sauti katika rakaa mbili hizo, na ni sunna asome katika rakaa ya kwanza baada ya Fatiha sura Al-Jumaa, na katika rakaa ya pili baada ya Fatiha asome Suratul Munafiqun, au asome katika rakaa ya kwanza Suratul A'la na katika rakaa ya pili Suratu Al-Ghashiya. Na ni juu ya Muislamu afanye haraka kwenda kwenye swala ya Ijumaa na aende asubuhi mapema.
Na akichelewa kwenda kuswali na akaiwahi rukuu pamoja na imamu katika rakaa ya pili, basi atatimiza swala yake kuwa ni Ijumaa. Na asipowahi rakaa ya pili pamoja na imamu, basi atatimiza kuwa ni adhuhuri. Vile vile mwenye kupitwa na Ijumaa kwa ajili ya kulala au kwa sababu nyingineyo ataswali adhuhuri rakaa nne. Na ni sunna kwa Waislamu siku ya Ijumaa kusoma Suratul Kahf, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, mwenye kusoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa atakuwa na mwangaza wa nuru baina ya Ijumaa mbili. Pia ni sunna siku ya Ijumaa kumswalia Mtume rehma na amani zimfikie yeye kwa wingi, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema, niswalieni kwa wingi siku ya Ijumaa, kwani hakuna yeyote atakayeniswalia siku ya Ijumaa isipokuwa swala yake itaorodheshwa kwangu. Pia ni sunna katika siku hii iliyobarikiwa kuoga na kujitia manukato, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, hakuna yeyote atakayeoga siku ya Ijumaa na kujitwaharisha awezavyo na akajipaka mafuta au akajitia manukato ya nyumbani kwake, kisha katoka asitenganishe baina ya wawili, kisha kaswali kadiri alivyojaaliwa, kisha kanyamaza kumsikiliza imamu anapohutubu, isipokuwa atasamehewa dhambi zilizo baina ya hapo na Ijumaa nyingine. Na miongoni mwa sunna ni kuwa mimbari iwe na viwango vitatu, kwa kumfuata Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Na si katika sunna kwa wenye kuswali kukaa kumsikiliza msomaji kuwasomea aya za Qur'ani mpaka kuadhiniwe Ijumaa, au anashid na dhikri za pamoja kwenye vipaza sauti. Na anapohudhuria mwenye kuswali Ijumaa na imamu yuwahutubu, ataswali rakaa mbili fupi kabla hajakaa, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, anapokuja mmoja wenu siku ya Ijumaa na imamu yuwahutubu, basi aswali rakaa mbili na azifupishe. Na katika Ijumaa khatibu anaomba kwa kidole chake cha shahada na hainui mikono yake katika kuomba dua, isipokuwa katika swala ya kuomba mvua inyeshe au kuomba mvua ikome. Husain bin Abdurrahman alipokea akisema, nilimwona Mtume rehma na amani zimfikie yeye, naye wahutubu akiomba alikuwa akisema hivi, akiashiria kwa kidole chake. Na swala ya Ijumaa haina sunna kabla yake, lakini sunna kuswali sunna ya kawaida kabla ya kuadhiniwa. Kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuoga siku ya Ijumaa akajitwaharisha vile awezavyo, kisha akajipaka mafuta yake au akajitia manukato nyumbani kwake, kisha katoka asitenganishe baina ya wawili, na akaswali alivyokadiriwa kuswali, kisha kanyamaza kimya alipotoka imamu, basi atasamehewa dhambi za hapo hadi Ijumaa nyingine. Swala ya sunna ya baada ya Ijumaa ni raka mbili, kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhi za Mola ziwe naye kuwa alisema, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye akiswali baada ya Ijumaa raka mbili nyumbani kwake au nne. Kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuswali katika nyinyi baada ya Ijumaa basi aswali raka nne, na lililo bora ni kuziswali nyumbani. Na zikikutana Ijumaa na Idi, msimamo wa kujitoa kwenye shaka ni kuziswali zote mbili, na akiwa ataswali Idi basi hana budi kwa uchache aswali adhuhuri. Na watu wanaokaa sehemu za mbali wakiswali Idi wanaruhusiwa wasirudi kwa swala ya Ijumaa. Amepokea Iyas bin Abi Ramla al-Shami akasema, nilimshuhudia Muawiya akimuuliza Zaid bin Arqam, je, uliwahi kushuhudia Idi mbili pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu zikikusanyika? Akasema ndiyo. Aliswali Idi mwanzo wa mchana, kisha akatoa ruhusa kuhusu Ijumaa akasema, anayetaka kuswali Ijumaa na aswali.
Swala ya Idi mbili. Watu wa jahilia walikuwa na siku mbili katika kila mwaka wanasherehekea katika siku hizo. Mtume sallam alipokuja Madina alisema, mlikuwa na siku mbili mkicheza ndani yake, hakika Allah amekubadilishani badala yake siku ya fitri na siku ya adha. Wala haifai kusherehekea au ushirikiano katika idi za makafiri, kwani hizo zinadhihirisha alama ya dini yote na inadhihirisha sheria yake na mfumo wake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala usifuate hawa yao dhidi ya kilichokujia kwenye haki, kila mmoja tumemfanyia miongoni mwenyu sheria na mfumo. Na Idi katika Uislamu inajumuisha baina ya ibada na baina ya kudhihirisha furaha na kutumia vilivyo vizuri na vya halali. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya swala katika Idi Inadhihirisha madhari yake, na ni faradhi kifaya. Atakaposimama nayo anayetosha, dhambi zitaondoka kwa waliobakia. Japokuwa amri ya Idi imekokotezwa sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuitekeleza, bali ameamrisha pia wanawake kutoka, hata wadogo na wakubwa na watu wenye hedhi, hata wasiposwali. Na hilo ni kwa ajili ya fadhila ya swala na msisitizo juu yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Mtume sallam ameamrisha hayo wanawake kwa hadithi ya Ummu Atiya radhiallahu anha, amesema ametuamuru Mtume sallam kutoka katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha, watumwa na wenye hedhi na wanawari. Ama wenye hedhi watajiepusha swala na watashuhudia kheri, na huu utakuwa ni ulingano kwa Uislamu. Na swala Idi ni rakaa mbili bila adhana wala iqama. Rakaa zote husomwa kwa sauti. Anapiga takbira katika rukuu ya kwanza baada ya takbira ya kuhirimia swala na istiftahi, na kabla a'udhu billahi na kisomo atapiga takbira 7, kisha a'udhu billahi na bismillahi, na ataingia katika kusoma al-Fatiha na sura baada yake. Inasuniwa kusoma katika rakaa mbili baada ya al-Fatiha sura al-Ala ya mwanzo na al-Ghashia katika ya pili na al-Qaf katika mwanzo na al-Qamar katika ya pili. Na anapiga takbira katika rakaa ya pili baada ya takbira kuhama takbira 5, na atainua mikono yake pamoja na kila takbira, na baada ya takbira atamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu juu yake. Atamswalia Mtume wa sallam baina ya takbira. Na anapotoa salamu atapanda mimbari na atahutubu hutuba mbili, anakaa baina yake kikao hafifu. Inapendekezwa katika Eid al-Fitri hatibu kukumbusha watu hukumu za zaka ya fitri, na katika Eid al-Adha hukumu za udhiya au chenye kunathibiana na mahali hapo, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Kwa kuwa inasuniwa juu ya Waislamu kusimamisha swala ya Eid mbili katika mswala na sio msikitini. Ikiswaliwa katika msikiti si vibaya, ikiwa hilo ni kwa ajili ya haja. Na miongoni mwa sunna pia ni wanaume kujipamba kwa kuvaa mavazi mazuri. Ama wanawake wanaotoka katika swala bila kujipamba wala manukato, na inasuniwa maamuma kuwahi katika mwanzo katika kuhudhuria, na anatangulia kwenye safu za mwanzo na aende kwa njia moja na kurudi katika njia nyingine ikiwezekana. Kutoka kwa Jabir amesema Mtume sallam alikuwa anaposimama siku ya Idi anabadilisha njia. Na miongoni mwa sunna ni kula Muislamu kabla kutoka kwa ajili ya swala ya Idi tende chache, idadi yake iwe ni witri. Na inapendekezwa kuchelewesha katika swala ya Eid al-Fitri kwa ajili ya kumakinika Muislamu kutoa zaka ya fitri na kuifikisha kwenye ustahiki. Ama swala ya Eid al-Adha inapendekeza ndani yake kuwahi. Na ni karaha katika swala ya Idi kuswali sunna kabla ya swala na baada yake, isipokuwa itakapotekelezwa msikitini itatekelezwa kama ni tahiyatul masjid wakati wa kuingia msikitini, kama ilivyosuniwa kwa ambaye imepitwa na swala au imempita baadhi yake kuikidhi juu ya sifa zake, kwa kuiswali rakaa mbili kwa takbira zake, na iliyompita atatimiza juu ya sifa zake. Na miongoni mwa sunna ni pia ni takbira kutamshi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Na inasuniwa kuinua sauti kwayo kwa wanaume, ama wanawake wataificha kwa kuwa mwanamke ameamriwa kupunguza sauti yake. Ataanza takbira katika Eidul Fitri kutokea alfajiri siku ya Idi hadi anapotoka imamu kwa ajili ya swala. Ama katika Eidul Adha inaanza asubuhi ya siku ya Arafa hadi kuzama kwa jua mwisho wa siku ya Tashriki, yani siku ya 13. Atatoa takbira njiani anapoelekea mswala na anapokaa hadi anapofika imamu. Na baada ya kila swala ya faradhi inayoswaliwa katika jamaa, sokoni, nyumbani na sehemu nyinginezo. Inapendeza Waislamu kupongezana siku ya Idi. Inasemwa katika kupongezana, taqabbalallahu minna wa minka, yani Mwenyezi Mungu atukubalie ya kwangu na ya kwako, kama vile inavyopendeza kudhihirisha furaha, udugu na kusuluhisha waliogombana. Imewekwa sheria kuwa katika siku ya Idi kuwepo na wasaa zaidi ya watoto kununuliwa nguo mpya, kula na kufurahi kwa yale aliyohalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi mbili ni siku za furaha, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, sema kwa fadhila zake Allah na rehema zake, hivyo wafurahi hiyo ni kheri kuliko unayokusanya.
Wala haijawekwa sheria kutembelea makaburi siku hii, bali ni kinyume, kwani katika Idi ni siku ya furaha wala siyo siku ya huzuni. Katika mlango huu wanazuoni wametanabahisha kuwa haifai kwa Muislamu kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao, kwani hiyo ni kuthibitisha yale wanayofuata katika ibada za kikafiri, kama ilivyokuwa haifai kwenda kwenye sehemu za starehe zao na kushirikiana nao.
Kumtayarisha maiti. Mwenyezi Mungu amejalia kifo kuwa ni ukweli ambao hakuna watu wawili watatofautiana juu yake katika ulimwengu huu, namna watakaokuwa na maoni tofauti. Lakini Uislamu umewekea Waislamu matayarisho maalum ambayo kwayo wanatofautiana na wengine kati ya wale wenye dini na njia za ubatilifu. Sheria imewataka Waislamu wamkumbushe yule ambaye alama za kuwa kifo zimedhihiri kwake kutamka shahada. Hii ni kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliposema: watamkieni waliokaribia kufa kati ya watu wenu neno la hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na anapokufa macho yake hufumbwa na hufunikwa nguo na hufanyiwa haraka kutayarishwa, kuswaliwa na kuzikwa. Na miongoni mwa heshima ambayo Uislamu unampa binadamu hata baada ya kufa kwake ni kujalia kule kumwosha maiti na kumkafini na kumbeba na kumswalia na kumzika kuwa ni faradhi ya kutosheleza. Na inatakikana ateuliwe kumwosha maiti mtu anayekubalika, mwadilifu, mwaminifu, mwenye kujua namna ya kuosha. Pia anatangulizwa katika kuosha yule ambaye maiti mwenyewe alihusia mwoshe, kisha ni yule aliyekaribia naye zaidi kwa utaratibu wa ukaribu, iwapo anajua hukumu za kuosha. Akiwa hajui, atatangulizwa mwingine anayejua kuosha. Na miongoni mwa mambo ambao wanavyuoni wametanabahisha ni kuwa mwanamme aoshwe na mwanamme na mwanamke aoshwe na mwanamke, na kila mmoja kati ya waliooana anafaa kumwosha mwenzake. Hii ni kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuambia Aisha, radhi za Mola ziwe naye, hakuna la kukudhuru wewe lau utakufa nikakuosha, nikakukafini na kukuswalia, kisha nikakuzika. Na kila mmoja kati ya wanaume na wanawake anafaa kuwaosha watoto wasiofikia miaka 7. Wala haifai kwa Muislamu awe mwanamume au mwanamke kumwosha kafiri, wala kubeba jeneza lake, wala kumkafini, wala kumswalia, hata kama ni mtu mwenye ujamaa wa karibu naye zaidi. Lakini mashahidi waliokufa kwenye vita katika njia ya Mwenyezi Mungu wana hukumu za kuwahusu wao peke yao. Wao hawaoshwi, hawakafiniwi wala hawaswaliwi, bali huzikwa na nguo zao wakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yao hiyo. Kwa hadithi iliyothubutu kwamba Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliamrisha wazikwe mashahidi wa vita vya Uhud wakiwa na damu zao na wasioshwe. Na kichanga naye ni mwana aliyetoka kwenye tumbo la mamake kabla hajakamilika, awe ni mwanamume au mwanamke, akifikia miezi 4 ataoshwa, atakafiniwa na ataswaliwa, kwa kuwa yeye baada ya miezi 4 huwa amekuwa binadamu. Maji ya kuoshea maiti ni sharti yawe yenye kutwahirisha na ni ya halali, na aoshwe kwenye sehemu yenye sitara, na haitakikani ahudhurie kwenye kuosha maiti asiyekuwa na mafungamano yoyote ya kumwosha maiti. Na namna kuosha ni maiti awekwe juu ya kitanda cha kuoshea, afinikwe sehemu zake za siri, atolewe nguo zake, ahifadhiwe mahali mbali na macho ya watu katika chumba au mfano wake. Na inapendekezwa kwa mwenye kuosha atatie kitambaa mkononi mwake wakati wa kuosha. Na mwosha akiinue kichwa cha maiti akaribie kumkalisha, kisha apitishe mkono wake kwenye tumbo lake na alikamue kwa upole. Kisha isafishe tupu yake ya mbele na ya nyuma na aoshe uchafu ulio hapo. Kisha atie nia ya kuosha, apige bismillahi, ili baada yake amtawadhishe maiti kama vile udhu wa swala. Isipokuwa katika kusukutua na kupaliza puani itatosheleza kupangusa kinywani na puani. Na akioshe kichwa cha maiti na ndevu zake kwa maji ya mkunazi au sabuni na mfano wake. Na aoshe upande wa kulia, kisha upande wa kushoto. Kisha kamilishe kuosha mwili mzima wa maiti. Inapendekezwa katika osho la mwisho atiwe kafuri, kisha maiti atakaushwa maji. Pia atasukwa nywele kama ni mwanamke na ziwekwe nyuma yake. Na wanavyoni wana idadi ya matanabahisho katika kuosha.
Miongoni mwayo ni kwamba wajibu ni osho mmoja likuwe litatosha kusafisha, lakini linalopendekezwa ni kuwa kuosha ni mara tatu. Na isipowezekana kumwosha maiti kwa kutopatikana maji au mwili wake ukawa umekatika katika kwa kuchomeka na mfano wake, basi atafanyiwa tayamam kwa mchanga. Ama mwosha maiti inapendekezwa kwake yeye aoge baada ya kumaliza kumwosha maiti. Na baada ya kuosha utakuja wakati wa kukafini, ambapo maiti wa kiume atawekwa kwenye tabaka tatu ya vitambaa, lifafa tatu yani, vya pamba nyeupe visivyoonyesha shepu ya ngozi ya mwili, vyenye kusitiri mwili wake wote na visiwe ghali. Ama mwanamke atakafiniwa kwenye nguo tatu za pamba, kikoi, msuani, kanzu na tabaka mbili ya vitambaa, yani lifafa mbili. Na mtoto atakafiniwa kwa nguo moja, pia inafaa akafiniwe kwa nguo tatu. Na mtoto wa kike atakafiniwa kwa nguo moja na lifafa mbili. Na kabla kukafiniwa vitaletwa tabaka tatu ya vitambaa vifukizwe kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Kisha zitakunjuliwa hizo tabaka, kila moja juu ya nyingine. Na baina ya kila tabaka patatiwa mchanganyiko wa vitu vinavyonukia kama vile ambari, kafuri na miski na mfano wake. Isipokuwa maiti akiwa kwenye hali ya kuhirimia hija, basi nguo yake haitofukizwa wala kutiwa manukato, kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na msimgusishe kitu chenye harufu nzuri, bali aliye kwenye ihram atakafiniwa nazo zile nguo zake alizohirimia nazo. Na mwanamume aliye kwenye ihram hatafinikwa kichwa chake, kwa kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, mwosheni kwa maji na mkunazi, na mkafini kwa nguo zake mbili, wala msitie manukato wala msimfinike kichwa chake, kwa kuwa yeye atafufuliwa katika hali ya kuitikia mwito ya hija kwa kuleta labbaik. Baada ya kuziweka zile tabaka, zitanunuliwa ncha za tabaka ya juu ya upande wa kushoto zipelekwe upande wa kulia wa maiti, kisha ncha za tabaka ya kulia zipelekwe upande wa kushoto, kisha tabaka ya pili, kisha ya tatu ifanywe namna hiyo. Kisha ile sehemu iliyozidi afinikwe nayo kichwani, kisha ifungwe kwa uzi au ufita wa nguo ili usilegee na kufunuka, na wakati wa kuzikwa utafunguliwa. La wajibu ni kusitiri mwili wote. Asipopata isipokuwa nguo ndogo haitoshi mwili wote, atafinikwa kichwa chake. Na iwekwe idhkir kwenye miguu yake, nayo ni mmea wenye harufu nzuri. Kulingana na neno la Khabab katika kisa cha kukafiniwa Mus'ab bin Umair, Mtume rehma na amani zimfikie yeye akatuamrisha tumfinike kichwa chake na tuweke miguuni mwake baadhi ya idhkhir. Ni sunna katika swala jeneza kuleta audhu kabla ya kusoma na kujiombea mwenyewe Mungu, yeye mwenyewe na Waislamu wote, na kusoma kwa siri na kuzifanya nyingi safu ziwe tatu au zaidi ya tatu. Na baada ya kumtayarisha maiti kwa ukamilifu, imamu atasimama kwenye kichwa cha maiti akiwa ni mwanamume, na katikati ya maiti akiwa ni mwanamke, na maamuma watasimama nyuma kama ilivyo kwenye swala nyingine. Kisha atapiga takbiri nne, ambayo ya kwanza ni kufungia swala. Ataleta audhu na alete bismillah, na hasomi dua ya ufunguzi, bali atasoma Fatiha moja kwa moja. Kisha atapiga takbiri ya pili na atamswalia Mtume rehma na amani zimfikie yeye kama namna ya kuswaliwa katika kikao cha atahiyatu ya mwisho. Kisha atapiga takbira ya tatu, amwombee maiti, ajiombee nafsi yake na waombee Waislamu. Na miongoni mwa matamshi ya dua hiyo: ewe Mola, mghufirie na umrehemu, umuafu na umsamehe, umpe makaribisho mema, umkunjulie mapito yake ya kuingilia, umuoshe kwa maji, theluji na barafu, umtakase na makosa. Kama walivyotakasa nguo nyeupe na uchafu, mbadilishe watu walio bora kuliko watu wake wa huku, na mke au mume aliyo bora kuliko mke au mume wa huku, umtie peponi na mwepushe na adhabu ya kaburi au adhabu ya moto. Na ikiwa maiti ni mwanamke, basi atabadilisha dhamiri ya kike katika dua. Na maiti akiwa ni mtoto mdogo au kichanga, atasema: ewe Mola, mjalie ni akiba njema ya wazazi wake wawili, ni kitangulizi chema na thawabu, na ni mwombezi mwenye kujibiwa dua. Na mwisho atapiga takbiri ya nne, anyamaze kidogo, na kisha apige salamu moja upande wa kulia au salamu mbili. Na swala maiti ikimalizika, lililosuna ni kuharakisha kumbeba hadi kwenye kaburi lake, naye inapendekezwa kwamba mwenye kufuata jeneza ashiriki katika kulibeba.
Na ni sunna kwa yule anamwingiza maiti kaburini mwake aseme, namwingiza kwa jina la Mwenyezi Mungu na kulingana na mila ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na mweke ufukoni kwa upande wake wa kulia na hali uso wake umeelekezwa kibla. Kisha afungue fundo lililofungiwa kafani. 81. Kisha azibe mwanya wa ufuko kwa udongo. Ni sunna kwa mwenye kuhudhuria mazishi ajaze vitanga vyake vya mikono kwa mchanga na utupe kaburini mara tatu. Kisha afukie kaburi kwa mchanga na ainue kadiri ya shubiri moja kutoka kwenye ardhi, na iwekwe juu yake vijiwe na mawe na inyunyuziwe maji. Na si makosa kuweka jiwe kubwa kwenye ncha mojawapo ya kaburi au ncha zote mbili ili iwe ni alama yake. Ama waliofiliwa ni sunna kuwapa pole na kuwahimiza kusubiri, kwa kuwa hilo linawapumbaza nafsi zao na linawapunguzia msiba wao. Na kuwapa pole inafaa kwa kutumia tamko lolote lenye kunasibiana na lengo la kutoa pole, kama vile kusema ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua na ni chake alichokupa, na kila kitu kwake yeye kina muda maalumu wa kukoma, na mfano wa matamko hayo. Ni suna kwa wanaume kuzuru makaburi kwa lengo la kuwaadhika na kuwaombea waliokufa, kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, niliwakataza kuzuru makaburi, sasa yazuruni, kwa kuwa hayo kwa hakika yanawakumbusha akhera. Na miongoni mwa dua zilizopokewa wakati wa kuyazuru ni kusema, amani iwateremkie nyinyi, enyi wakazi waumini wa nyumba hizi, na sisi Mwenyezi Mungu anapotaka ni wenye kukutana nanyi. Au amani iwateremkie waumini wa Uislamu walio wakazi wa nyumba hizi, Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia na watakaokuja nyuma, na sisi Mwenyezi Mungu anapotaka ni wenye kukutana nanyi. Na miongoni mwazo ni namuomba Mwenyezi Mungu atupe afya sisi na nyinyi. Na ni haramu kulia kwa kelele, kuomboleza, kudhihirisha papatiko na kukasirika kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu na makadirio yake, kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, mwanamke mliaji kwa makelele asipotubia kabla hajafa atasimamishwa siku ya Kiyama akiwa amevaa nguo za lami. Pia ni haramu kupasua nguo, kujipiga makofi mashavuni, kupiga makelele na kusumua nywele au kuzinyoa, kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, si katika sisi anayejipiga mashavu au akapasua nguo au akaita mwito wa kijahilia uliokuwa ukifanywa na washirikina kabla ya Uislamu. Pia ni haramu kuwasha taa makaburini. Ibn Abbas, radhi za Mola ziwe naye, amepokea akisema, Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, amelaani wanawake wenye kuzuru makaburi na watu wenye kufanya misikiti na kuwasha taa huko. Kadhalika ni haramu kukaa juu ya makaburi au kuyatia rangi au kuyajengea. Jabir, radhi za Mola ziwe naye, amepokewa akisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alikataza kaburi kuchongwa, kukaliwa juu yake na kujengewa. Na imeharamishwa pia kutabaruku kwa makaburi na kuyatufu kwa kuyazunguka na kuwaomba waliokufa, kwani hii ni miongoni mwa ushirikina ikiwa itaitakidi kuwa yanamnufaisha au kumdhuru. Hii ni kwa kuwa hakuna yeyote anayenufaisha na kudhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, sema, mimi similiki nafsi yangu kwa kuinufaisha au kuidhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu anapotaka. Na lau ningalijua ghaibu ningalifanya kheri kwa wingi na singelipatikana na ubaya. Sikuwa mimi isipokuwa ni mwonyaji na mbashiriaji wa watu wanaoamini. Ni haramu kwa kuzika msikitini au kujenga misikiti juu ya makaburi au kuswali kwa kuyaelekea makaburi. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi kwa kuwa walifanya makaburi ya manabii wao kuwa ni mahali pa kuswali. Na mwenye kupitwa na swala ya maiti atamswalia kaburini kabla ya kuzikwa au baada yake, kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, juu ya kisa cha mwanamke aliyekuwa akisafisha msikiti kuwa alimswalia kwenye kaburi yake. Na ni sunna waandaliwe chakula wale waliofiliwa kwa kuwa wameshughulishwa na msiba wao. Hii ni hadithi iliyopokewa kuwa jamii ya Jafar ilifiwa na mtu. Mtume akasema, wafanyieni chakula jamii ya Jafar kwa sababu wamejiliwa na jambo la kuwashughulisha. Inafaa kumlilia maiti bila kujikasirisha au kuinua sauti na kuomboleza, kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alipokufa mtoto wake Ibrahimu alisema, hakika jicho linatoa machozi na moyo unahuzunika, na hatusemi isipokuwa linalomridhisha Mola wetu, na hakika sisi, ewe Ibrahimu, Tumehuzunishwa. Na miongoni mwa mambo yanakatazwa ni mwanamke kutoka kufuata jeneza. Hii ni kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Ummu Atwiya, radhi za Mola ziwe naye, alisema, tulikatazwa kufuata jeneza na hatukutiliwa mkazo. Pia halikuwekwa na sheria jambo la kuzuru makaburi siku ya Idi, na kuitakidi kuwa jambo hilo limo ndani ya sheria ni miongoni mwa uzushi, kwa kuwa haikuja kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliyeteremshiwa neno lake Mwenyezi Mungu. Leo nimewakamilishia dini yenu, nimewatimizia neema zangu kwenu, na nimewachagulia Uislamu kuwa ni dini, na nimeridhika nayo kwenu.
Kilichoruhusiwa katika swala, machukizo yake na yanayobatilisha. Kwanza, yenye kuruhusiwa: kutembea katika swala kwa kasoro iliyojitokeza kwa sharti ya kutokuacha kuelekea kibla, kama vile kufungua mlango unaoelekea kibla, kubeba watoto katika swala, kumuua nyoka na nge katika swala, kugeuka wakati wa swala kwa haja, kulia kwenye swala, mwanamume kusema subhanallah na mwanamke kupiga makofi, kufungulia kwa imamu, ishara katika swala ya kurudisha salamu kwa kidole kwa mkono, kama vile kuweka tumbo ya mkono katika ardhi na mgongo juu, kuashiria ishara inayofahamika kwa mwenye kuswali kwa haja inayopita, kumshukuru Allah akiona jambo lenye kupelekea hilo, kutema na kutoa kikohozi kwa upande wake wa kushoto, kumkataza anayepita katika swala yake. Pili, yenye kuwa makruhu katika swala: kuingia kwa mtu katika swala akimshawishi kifikra au ndani yake au mbele yake kinachotatiza swala yake, kama kubanwa na mkojo au choo kikubwa au kutaka kutoa upepo au akiwa na hali ya njaa au kiu, au kufika kwa chakula anachokisubiria kwa hamu, au kuangalia kitu chenye kumtatiza na swala yake. Kucheza nalo ni jambo ambalo linaondosha unyenyekevu katika swala yake, mfano harakati zisizokuwa na haja au kuchezea chezea ndevu na saa na kuchezea vidole kwa kuziminya minya na mfano wake. Kugeuza uso katika swala bila sababu ya msingi hakuharibu swala, lakini kwa sharti ya kiwiliwili kisigeuke kuepukana na kibla. Kitakapogeuka kiwiliwili chote, swala itakuwa imeharibika. Kujishika kiuno ni kuweka mtu mkono wake kwenye kiuno, nayo ni sehemu ya katikati ya mwanadamu, kwa sababu kitendo hichi ni cha Kiyahudi. Kuziba mdomo na pua katika swala, kujifunga kibwebwe, yani masombo, nguo na mfano wake. Kuzishika nywele na kuzitengeneza kwa wanaume, anakuwa ni kama yule mtu aliyefunga nywele zake za nyuma, akisujudu nywele zake hazisujudu pamoja naye. Ni kuipa mgongo kibla au kulia kwa mwenye kuswali, kuangalia juu mbinguni, kufunga macho mawili ila kwa haja, kulalisha mikono miwili katika sujudi. Tatu, yenye kubatilisha swala: kufanya yale yenye kukataza kutimia sharti katika shuruti za swala, kama kupata chenye kubatilisha tohara, au kufanya makusudi kuonyesha uchi, au kujitenga na kibla kwa mwili mzima, au kukatisha nia ya swala, kukusudia kuacha nguzo au jambo la wajibu katika swala, kuwa katika harakati nyingi katika isiyokuwa namna ya swala, na ikalifanyika hili bila ya dharura, kama vile wingi wa harakati wakati wa kuswali isipokuwa katika namna ya swala, kama vile harakati nyingi, kucheka kwa kahakaha, maneno ya kusema kwa kukusudia, kula na kunywa kwa kukusudia, kuzidisha rakaa au nguzo kwa kukusudia, maamuma kutoa salamu kwa kukusudia kabla ya imamu wake.